Pata neema ya kusikia ya kuhudhuria ibada ya leo. Unajua malaika wa baraka, wale watu wa baraka, haleluya, huwa wana kila ibada ina baraka zake.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila ibada ina nini? Ina baraka zake.
Na baraka zake.
Sasa shetani kwa sababu anajua kinachotokea kesho, haleluya, kwa sababu shetani anajua kinachotokea kesho, anachokifanya ni kukupa mchongo wa maana siku ya Jumapili.
Amen.
Hii mradi tu usikutane na baraka zako. Wewe utahisi kwenda kuipata 50,000 kwa Jumapili ndo baraka yako, kumbe umepishana na milioni 10 siku ya Jumapili.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaikimbilia hela utakao kula siku mbili, unapoteza hela ambayo ingekupa msingi maishani mwako pote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mama mmoja alikuwa anaumwa kibiongo. Wakati nimeingia ibadani, huo ujumbe ukawa unakuja. Yule mama alipoenda ibadani alimkuta Yesu ndo kasimama anataka kuanza kufundisha. Haleluya.
Amen.
Kitendo cha yule mama kufika ibadani, Yesu akaachana na vyote, akamponya yule mama. Wakamuuliza, kwa nini unayatenda haya siku ya Sabato? Yesu akasema, mimi ndiyo Bwana wa Sabato. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo usidharau ibada. Ufikapo Jumapili, na hata kama ni Jumatano au Ijumaa, upo nyumbani, hauna shughuli yoyote inayokubana hapo Jumatano au Ijumaa, hebu fika ibadani, kwa sababu katika hiyo ibada ambayo wewe utaiona kama haina umuhimu, ndio muujiza wako umewekwa hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi jua, labda ni zamu yako. Kwa hiyo kwa wanawake mlioolewa na waume zenu wanasali hapa, au sisi wanaume tuliooa wake zetu wanasali hapa, hebu jaribuni kufikisha ujumbe kwamba Jumapili ni siku ya muhimu sana. Bora ulale njaa.
Amen.
Njaa ya siku moja haiwezi kukuua. Najua ni vitu vigumu sana kunielewa, lakini ni vitu adimu sana na vinaendana na somo nitakalokufundisha.